Oh, lo, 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 lo. Ona ya maki ndio hii.
Hiyo hiyo.
Ndio ujue. Ndio ujue bibi iko hapa. Haya, alafu
Shosho wakufurahi hiyo.
Hii nyumba wananilipishanga 1300. Na hata peni hakuna, hata asubuhi sijakunywa chai naenda kupika hii.
Amekuonekania leo basi.
Mungu amenionekania. Lakini mtafuta shilingi tu 500 nipate. Nitupie huyu mama, niseme shika hiyo, Mungu atakuja tena. Nifurahi sana. Sana kabisa.
Kwa majina naitwa Mary. Nilikuwa nimeenda nyumbani kuona mamangu alikuwa mgonjwa. Katoka nyumbani, nikakuja huku Nairobi ile kuja nitafute riziki ili mamangu apate vile atakula. Kufika huku nikagonjeka, nikaanza kuumwa na tumbo, tumbo inafura tu ikiexpand, inafura ikiexpand. Sasa hata nikashindwa shida ni nini.
Hata si mimba, ni tumbo.
Nikaambia shosho ajaribu kunisaidia. Nikaenda hospitali, nikapimwa, nikaambiwa niko na shida ya kifua na hiyo tumbo. Sasa hata saa hii niko tu kwa nyumba, hata sina vile naweza kula, niko na watoto watatu na wako tu hapo.
Ako na watoto tatu.
Naomba usaidizi ya maombi kwa sababu sina vile naweza fanya. Mahali penye nimetoka ni mbali kuliko mahali penye nimefika. Na pande ya watoto pia ninaomba usaidizi. Pia sina kazi, niko tu kwa nyumba.
This is one of the lady we have identified today with a very sad story. Na tunaomba Mungu atamsaidia. Vile tuna kwangu nikiangalia nilidhani ni mimba. And I'm like, these are part of the things tunaongelea maneno ya teen moms. It's very sad that there's nothing here, this is just water. But vile tumeomba na tumeamini atapona na Mungu atamuonekania.
Atapona.
Tumesema si kuomba tu na kumwacha kumwambia Mungu amponye, at least akuwe na chakula atakula, asaidike maybe this week as tunaangalia vile tukiomba tunaangalia maneno ya daktari vile atasaidika, kwa sababu kutoka hii wakati wa corona kuna shida nyingi sana ziko kwa familia. My name is Consolata, Woman's Hope Director. Today we have launched ADOPT A FAMILY initiative. Our intention is to reach to 500 families. These are the vulnerable families that we have identified in various slums. Group partners, corporates, friends, all the well-wishers who can come and work with us. We have opened our house, our center, where we'll be receiving the goods in kind, food items, clothes. Some of the people here, the vulnerable, they don't have even decent clothes. We appeal to you to drop at our center or call us, and we are going to receive the products or whatever you want to donate to us. And thank you as you plan to work with us and to partner with us. Thank you.